Nimetokea Kongwa kuja hapa bungeni. Huko ndiko nilikozaliwa na kukulia. Ni eneo lenye nyanda kame, lakini nyanda bora kwa malisho ya mifugo. Mkoa wa Dodoma ni mkoa ambao kwa kawaida huwa na mvua chache, na kwa hiyo maisha yake ya wananchi wake huwa yana changamoto za kipekee sana. Na moja ya changamoto kubwa huwa ni umaskini. Nakumbuka miaka niliyosoma shule ya msingi miaka ya 70, shule ya msingi ya Sagara huko kwetu Kongwa, nikitokea nyumbani kwetu kijijini Laikala hadi shuleni, kutoka kijijini kwetu hadi shuleni ilikuwa kilomita 8. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma siku 5 kwa wiki, Jumatatu mpaka Ijumaa. Nilikuwa nikitembea kilomita 8 kwenda na kilomita 8 kurudi nyumbani. Kilomita 16 kwa siku moja. 16 mara siku 5, kilomita 80. Nimekulia maisha ya shida, dhiki, na miaka mingine tukiwa na janga la njaa mkoani Dodoma, nilipitia maisha hayo. Nikiwa mdogo nililala kwenye kitanda cha kamba, nililalia ngozi ya ng'ombe na kwenye nyumba ya tembe, na nilichunga sana ng'ombe. Lakini baadaye nikakua kwa kudra ya Mwenyezi Mungu, nimesoma vyuo vingi tu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Lakini nakumbuka nilipokuwa chuo cha Mweka Moshi, College of African Wildlife Management, ambako tulikuwa wanafunzi kutoka nchi zote za Kiingereza Afrika, South Africa, Zambia, Zimbabwe, Malawi, wote, Namibia, Egypt tulikuwa nao pale, Nigeria, Ghana, Sierra Leone, everywhere, Sudan, Uganda, Kenya, English speaking zote tulikuwa pale. Nilikuwa mmoja wa wanafunzi maskini sana chuoni. Baadhi ya likizo sikuwa na nauli ya kuweza kutoka kule Moshi kurudi Dodoma Kongo.